Swala la maadili lazima liendelee kusimamiwa vyema na swala la weledi, maana haya vitu viwili hivi vinaendana. Wakati mwingine weledi unasababisha kuvunjika kwa maadili, lakini wakati mwingine mtu anakuwa mweledi lakini anaamua kwa makusudi kuvunja maadili. Kwa hiyo ni muhimu sana kusimamiwa na yasimamiwe na peers na colleagues. Ni rahisi zaidi kwa sababu lugha zenu zinafanana. Swala zima la kutoa mafunzo kwa wanahabari ni la msingi kabisa, kwa sababu tunaamini kwamba wanahabari walioelimika wanafanya kazi zao vyema zaidi.
Pia nikupongeze sana kwa kazi nzuri unayoifanya ya kuiletea Zanzibar maendeleo. Msisitizo uliouweka katika uchumi wa buluu na hatua unazochukua kukuza utalii ni mambo ambayo yanaipambanua awamu ya 8 hapa Zanzibar. Baraza la Habari Tanzania linaunga mkono juhudi zako katika kuleta maendeleo. Mheshimiwa Rais, Media Council of Tanzania, Baraza la Habari Tanzania MCT, ni taasisi ya kihabari iliyoanzishwa na wadau wa habari tarehe 30 Juni 1995.
Jambo kubwa zaidi ambalo wametusaidia sana hivi karibuni ni kwamba tumeanza na shahada ya mawasiliano ya umma na ndo kwanza imeanza Oktoba mwaka huu, Mheshimiwa. Kwa hiyo tukawa tumeona kuwe na somo linaitwa data journalism. Ni somo ambalo mtambuka kwa sasa hivi.
Tumezungumza sana hapa kwamba vyombo vya habari vina pawa kubwa. Sasa kupitia kwa pawa hii tuna uhakika pia kutakuwa na ustawi mkubwa sana na maendeleo kwa taifa letu, si la Zanzibar tu, lakini taifa zima la Tanzania.